Ninaomba nizungumze machache kwa niaba ya trustees au wadhamini wa taasisi ya Ruge Mutahaba Foundation. Taasisi ya Ruge Mutahaba Foundation ina dhima kuu tano ambazo ni ubunifu, uvumbuzi, umahiri, upambanaji na uzalendo. Kama mnavyofahamu, Mwenyezi Mungu ametukirimia sisi wote vipaji mbalimbali na ambavyo vijana wetu wengi hawapati nafasi ya kuvikuza vipaji hivyo kwa sababu mbalimbali. Hali hii inachangia vijana wetu kutoziona karama hizo au vipaji vyao kama fursa za ajira. Hivyo basi, lengo kuu la taasisi ya Ruge Mutahaba ni kuwaunganisha vijana hao na fursa mbalimbali zilizopo nchini kwetu. Na katika hili tutashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo serikali, sekta binafsi, watu binafsi na mashirika mbalimbali yaliyopo ndani na nje ya nchi yetu. Kama mnavyofahamu, Ruge Mutahaba alikuwa na karama na msukumo wa kipekee wa kuvikuza vipaji vya vijana nchini kwetu. Ni wasihi wa Tanzania wote waione taasisi hii ni kama ya kwao na watuunge mkono katika jitihada zetu za kumwenzi Ruge kupitia taasisi ya Ruge Mutahaba ambayo itazinduliwa tarehe 26 mwezi huu.
Kwa sisi ambao ni vyombo vya habari ambao kwa njia moja au nyingine wengi wetu tuna historia na Ruge Mutahaba, wengine wetu tupo kwenye tasnia kutokana na aidha kuchaguliwa na Ruge, kupewa nafasi au changamoto ambazo alizileta kwenye industry zimesaidia baadhi ya vyombo vya habari kupiga hatua. Kwa hiyo ni kitu cha faraja kwetu kushirikiana na Ruge Mutahaba Foundation kama media houses ambazo zimejitolea maarifa, ubunifu, zimejitolea muda wao, zimejitolea muda wao wa hewani kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata hiki ambacho tunahisi ni stahiki yao, kwa sababu walimpokea Ruge, walipokea kazi zake, wameendelea kuwapokea wale ambao Ruge aliwaona na akawapa nafasi na wakafanya yale ambao wanafanya kwenye nyanja mbalimbali katika taifa letu. Kwa hiyo tulikuwa hatuna budi bali kupartner na Ruge Mutahaba Foundation ili kuhakikisha kwamba wale vijana wa Kitanzania wenye vipaji labda wanakuwa hawana njia ya kukuza vipaji vyao, kupitia Ruge Mutahaba Foundation wanaweza kufanya hivyo. Na sisi kama vyombo vya habari, uwepo wetu sio tu kuhabarisha, ni kuhakikisha kwamba tunagusa maisha ya Watanzania, na tuna uhakika kupitia Ruge Mutahaba Foundation tutaweza kufanya hicho kitu. Na ni kitu kikubwa kwa vyombo vyote hivi vya habari kuungana kwenye jambo ambalo ni la faida kwa ajili ya vijana wa Kitanzania, ni la faida kwa ajili ya jamii pana ya Watanzania. So mimi nashukuru kwa niaba ya media houses zote kwa heshima tuliyopewa na Ruge Mutahaba Foundation ya kuwa sehemu ya uzinduzi, ya kuwa sehemu ya kufikishia Watanzania ujumbe wa kile ambacho Ruge Mutahaba Foundation inaazimia kukifanya kwa ajili ya vijana wa Kitanzania. Miradi ambayo itafuata pia itakuwa ni kitu ambacho kinawasilishwa kwenye jamii, kwa sababu tunaamini Ruge alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa anafanya kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo anaangalia pale ambapo kuna mahitaji ndipo anajikita. Pale ambapo kulikuwa kuna mahitaji ya mziki wa kizazi kipya kukuzwa, alifanya hivyo. Pale kulikuwa kuna mahitaji ya usimamizi wa wasanii, alifanya hivyo. Pale kulikuwa kuna mahitaji ya shows kubwa kubwa za ndani za kuongeza thamani kwa wasanii wetu, alifanya hivyo. Wakati mwingine hata kuingia kwenye hasara, lakini kufanya kuweka thamani kwa wasanii. Kama mnakumbuka show kubwa ambayo ilileta thamani kwa Diamond Platnumz, Diamonds Are Forever, ilikuwa ni wazo la Ruge Mutahaba. Show ambayo ilikuwa sold out Mlimani City na watu walilipa ticket bei ya juu kuliko hata tickets walizolipa wakati 50 Cent alikuja Tanzania. Ilikuwa ni madhumuni ya kukuza brand za wasanii wa ndani. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa na maono hayo, taasisi pia itajikita kwenye hayo. Pale ambapo kuna mahitaji, pale ambapo hiki kitu ni kwa ajili ya wengi, kitafanywa na taasisi. Lakini kwa sasa ukiniuliza kama taasisi itaingia kwenye michezo, nitakuwa nakosea kuisemea taasisi, lakini najua kwenye vyombo mbalimbali tumejikita kwenye michezo. Sisi tunafanya Ndondo Cup, kuna wengine wanafanya jog.
Kama mwakilishi wa familia na niko hapa kutoa shukrani za familia kwa uhusiano wote wa karibu wa partners wetu media, Foundation members, trustees ambao wamewezesha hii hatua tufikie. Ni hatua ambayo imeanza miaka takriban 3 iliyopita. Baada ya kupumzisha Ruge, ilikuwa lengo la familia kwamba lazima legacy yake iendelee, lakini imechukua muda na tunashukuru Mungu ameweza kutusaidia tufikie hii hatua ya mwisho. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu wa Tanzania, muwe nasi Jumapili saa 3 usiku kwenye media zote. Tutazindua foundation ya Ruge, kaka yetu mpenzi, na tunaomba ushirikiano wenu kwenda mbele, maanake kazi itaanza baada ya uzinduzi. Dreams za Ruge zitaendelea baada ya uzinduzi kupitia foundation. Ndio ilikuwa lengo la foundation ilivyotengenezwa, na tunaomba muwe nasi kama mmekuwa nasi toka tuanze hii safari, na tuendelee kupambana kwa Tanzania yetu.
Ningependa kukumbusha mambo machache kwamba changamoto ambazo zipo katika jamii yetu ambazo mwenzetu ndugu Ruge Mutahaba, Mwenyezi Mungu azidi kumrehemu, alikuwa akizipigania ni ukosefu wa ajira, kukosa fursa kwa vijana, kadhalika ni changamoto ya mtazamo ama fikra, ambao alifanya kazi kwa uaminifu kabisa kwa zaidi ya miaka 10 kupitia jukwaa la fursa na majukwaa mengine kama Malkia wa Nguvu, kwenye matamasha ya Fiesta, kupitia THT au Tanzania House of Talent. Kwa hiyo foundation inakuja kama kitu ambacho kinaenda kuendeleza hizi tunu, na kwa kuanzia kuna masuala matatu ambayo foundation itaenda kuyasimamia. La kwanza ni kutoa ufadhili wa masomo kwa vijana, ambapo tunatarajia angalau kwa mwaka kufikia vijana 5,000. Na ufadhili wa masomo sio kwamba kwenda kusoma labda chuo kwa kozi mbalimbali, lakini utalenga hasa kwa vijana wenye ubunifu, kwa maana sanaa, muziki, burudani na kadha wa kadha, ili kuweza kuona vijana wengi wa Tanzania wanaweza kunufaika na tunu ambayo yeye alianzisha. Lakini la pili, kupitia programu ile ile ya fursa ambayo kwa sasa hivi itaenda kuwa chini ya foundation, kuweza kufikia takribani vijana 10,000 kwa mwaka, kwa maana ya kuwapa mafunzo mbalimbali ya kuwafanya waweze kubadili maisha yao na kuongeza kipato kupitia biashara na hasa kilimo, ambapo siku ya uzinduzi tutaweza kusikia mengi juu ya hili. Kwa hiyo ningependa kuwaalika Watanzania siku ya Jumapili tarehe 26 usiku kuanzia saa 3:15 wakae kwenye runinga zao kupitia Clouds, kupitia East Africa Radio, East Africa TV na ITV na EFM. Wote kwa pamoja kuanzia muda huo watarusha uzinduzi huu. Kama alivyosema ndugu Ruben kwamba mwenzetu aliamini kwenye teknolojia, na teknolojia hiyo hiyo inaenda kwa mara ya kwanza kufikisha uzinduzi wa taasisi na kwa mambo ambayo yeye alikuwa akiyasimamia. Kwa binafsi ni washukuru wote ambao wamefika leo hii hapa. Asante, na tunaamini mtaenda kuwa washirika wazuri wa taasisi ya Ruge Mutahaba katika kuhakikisha kwamba tunaweza kubadilisha vijana wa Tanzania na Tanzania yetu kwa ujumla.